Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Ninakukaribisha kwenye kipindi hiki cha ukombozi wa familia ambacho kinakujia kila siku muda na saa na wakati kama huu. Na tafadhali mtu wa Mungu, nikuombe kabla hatujaendelea sana, kama ambavyo ni kawaida yetu, wakaribishe watu ambao unaweza ukawakaribisha, wakaribishe watu wawili watatu ambao unaweza kuwakaribisha, waambie wafungulie radio sasa, kwa sababu kipindi cha ukombozi wa familia kipo hewani. Unaweza ukatumia message kwa njia ya WhatsApp, unaweza ukatuma kwenye magrupu ya WhatsApp, unaweza ukawapigia simu wale ambao unaweza kuwapigia popote walipo, ukawaambia wafungulie kipindi hiki. Na tafadhali sana, kama yuko nje ya mkoa huu ama yuko nje ya nchi, unaweza ukamwambia aingie Google aandike jina la redio, na akishaandika jina la redio basi anaweza akatupata moja kwa moja. Ninaomba niombe kabla sijaleta neno la Mungu kwako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu ambao umetupa watoto wako tena leo kuwepo kwenye madhabahu hii. Asante kwa sababu ya watu ambao unakwenda kuwahudumia kwa namna ya tofauti kabisa. Asante kwa ajili ya fahamu na akili na mawazo ya watoto wako ambao ninayafungua sasa, ili kila mmoja ambaye anatusikiliza akapokee kile ambacho umekusudia apokee kwa ajili yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neema ya miujiza, neema ya uponyaji ambao unakwenda kuachilia kwa kila ambaye ni mgonjwa ambaye anatusikiliza siku ya leo. Katika jina lipitalo majina yote, Mfalme, ninaomba Bwana Yesu asiwepo hata mmoja ambaye anasikiliza kipindi hiki na atakayebaki vile alivyokuwa baada ya kipindi hiki. Ukamguse na kumhudumia kila mmoja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikiamini, amen. Watu wa Mungu, ni kwako wewe ambao unatusikia kwa mara ya kwanza, niseme mambo machache ya kwamba kipindi chetu kina session mbili, na hatua hii ya kwanza, nusu saa ya kwanza nitakufundisha neno la Mungu, lakini nusu saa ya pili tunaingia kwenye maombi, na maombi haya ni maombi yale ambayo utakuwa unatuma kwenye namba ambayo nitakutajia muda sio mrefu. Utakuwa unatuma maombi yako ambayo unasema tukuombee nini, tuombee nini. Yako maombi ambayo ni basic tunayoombea kila siku, kwa mfano wagonjwa, wajawazito, ni vitu ambavyo tunaombea kila siku. Lakini wewe ambao unahitaji lako maalum ambalo ungetamani kwamba tuombe pamoja na wewe, tafadhali ninakuomba utalituma hitaji lako kwenye namba hizo ambazo nitazitaja muda si mrefu. Lakini pia kama una mgonjwa, mtu yoyote ambaye unafahamu ni mgonjwa, tuna shuhuda nyingi za watu ambao Mungu anawaponya kwenye kipindi hiki. Tafadhali ninakuomba, kama una mgonjwa yuko hospitalini, yuko nyumbani, mahali popote ambapo yupo, unaweza kumweleza ya kwamba afungulie redio sasa na asikilize kipindi hiki cha ukombozi wa familia, kwa sababu iko neema, kuna nguvu ambayo inakwenda kumhudumia hapo alipo leo, na tunapomaliza kipindi hiki atakuwa ni mzima na Mungu atakuwa amemweka huru. Na mtu yoyote ambaye unajua ana changamoto yoyote, mwambie asiache kusikiliza kipindi hiki, kwa sababu Mungu anakwenda kukuhudumia sasa. Na niseme mambo machache, watu wa Mungu. Nitaje namba hii ya simu, na wakati tunatuma maombi yako nitaendelea kukueleza baadhi ya mambo ambayo ni ya msingi, ninaona ni muhimu sana uyafahamu. Na namba hii ya simu ambayo natuma maombi yako ni 0752 96 63 89, 0752 96 63 89, ni 0718511417, 0718511417. Kwa namba hizo unaweza ukafanya mambo matatu kwa namba hizo. Namba moja, unaweza ukatuma maombi yako ambayo unatamani kwamba Mungu afanye kitu kwako. Lakini jambo la pili, unaweza ukatuma shuhuda, ushuhuda ambao Mungu amekutendea kwenye kipindi hiki, kwenye maombi ambayo tumeomba hapa au maombi ambayo tumeomba vipindi vilivyopita, lakini Mungu amekutendea muujiza wa jambo lolote. Tuma message ukisema, mtumishi wa Mungu, namshukuru Mungu, Mungu amenitendea 1 2 3. Lakini pia kwa namba hizi unaweza kutuma sadaka yako. Sadaka yako kwa vile ambavyo Mungu amekubariki na unatamani kuambatanisha maombi yako na sadaka yako, tuma sadaka yako na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Tumekuwa na mfululizo wa mafundisho ya somo lenye kichwa kinasema kung'oa kila pando ambalo adui amelipanda kwenye maisha yetu. Kung'oa kila pando ambalo adui amelipanda kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo letu ni kung'oa kila pando alilolipanda adui kwa watoto wetu. Pando lolote ambalo adui amelipanda kwa watoto wetu. Biblia inasema ya kwamba kila pando ambalo Mungu hajalipanda litang'olewa. Kwa hiyo tunashughulika na kila pando ambalo adui amelipanda kwa watoto wetu. Adui amelipanda kwenye maisha ya watoto wetu. Ni katika mafundisho haya tutajifunza kwa habari ya maombi ya ukombozi kwa ajili, maombi ya ukombozi na ulinzi kwa ajili ya watoto wetu. Ni maombi ya ukombozi na ulinzi kwa ajili ya watoto wetu. Ndicho kitu ambacho pia tutakuwa tunajifunza hapa. Na kwenye mafundisho haya ndani yake unajua au unapata kufahamu ya kwamba kuna nafasi ambayo Mungu amempa mzazi katika kulisimamia kusudi la Mungu kwa watoto wake. Nafasi ya mzazi katika kulisimamia kusudi la Mungu kwa mtoto ama watoto wake. Ni kitu ambacho tunajifunza hapa. Kwa ni mambo manne matano ambayo tutakuwa tunajifunza kwenye hili somo. Namba moja ni kushughulika na kila pando ambalo adui amepanda kwenye maisha ya watoto wetu. Namba mbili ni maombi ya ukombozi na ulinzi kwa ajili ya watoto wetu. Namba tatu ni nafasi yako kama mzazi katika kulisimamia kusudi la Mungu kwa mtoto ama watoto wako. Tumetoka kwenye mfululizo kwenye siku tatu za semina ambayo imeisha Jumapili, ambayo nilikuwa nafundisha online semina kwa wale ambao mlifuatilia. Kama hujaweza kufuatilia semina, kwa sababu leo tuko kwenye siku ya 4, leo ni mfululizo wa 4 wa somo hili. Kuna mambo ambayo nimeshafundisha siku tatu zilizopita. Nilieleza jinsi ambavyo adui anapoanza kushikilia watoto wetu, wapi ambapo adui anaanza kushughulika na watoto wetu. Nikaeleza ya kwamba adui anaweza kufuatilia watoto wetu kabla hata hawajazaliwa, kabla hata hawajafikiriwa, kabla hata mimba zao hazijatungwa. Lakini nikaeleza namba mbili jinsi ambavyo adui anaweza kufuatilia na kuyafunga maisha ya mtu siku ambayo mimba yake ilitungwa. Lakini nikaeleza namba tatu jinsi ambavyo adui anaweza kufuatilia maisha ya watoto wetu siku wakiwa tumboni. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekiel ya kwamba kabla ya kuumbwa nalikujua na ulipokuwa tumboni nilikutakasa. Kwa hiyo adui anaweza kufuatilia maisha ya watoto wetu tangu wanapokuwa tumboni. Lakini nikaeleza pia ya kwamba siku watoto wetu wanapozaliwa au siku ulipozaliwa ni siku ambayo ina maana kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Adui anaweza kuyashikilia na kuyafunga maisha ya mtu ile siku anapozaliwa. Tulisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya 3, Ayubu akisema na ilaaniwe siku ile nilipozaliwa, na ilaaniwe siku ile mimba yangu ilipotungwa, na ilaaniwe usiku ule mimba yangu ilipotungwa, usiku huo na uwe giza, siku ile na iwe giza. Ayubu alikuwa na laani juu ya ile siku ambayo yeye alizaliwa. Kwa nilikueleza ya kwamba kuna namna ya kufanya maombi ya ukombozi juu ya siku ambayo juu ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna namna ya kufanya maombi ya ukombozi kwa habari ya siku ambayo mimba ya mtoto wako ilitungwa au mimba yako ilitungwa. Kuna namna ya kufanya maombi ya ukombozi kwa habari ya kila pando ambalo adui alilipanda wakati mtoto wako akiwa tumboni au wakati wewe ukiwa tumboni kwa mama yako. Fikiri wakati ulipokuwa tumboni, na ndio maana nilikuonyesha kwenye maandiko kadhaa, kitabu cha Waamuzi nilikupitisha kwenye maandiko jinsi ambavyo Mungu alikuwa anazungumza na mamake Samsoni akimwambia usije ukanywa divai wala usije ukanywa divai wala kilevi chochote kile, kwa sababu huyo aliyoko tumboni ni mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Yohana cha Luka unakutana na habari ya Yohana. Wakati Yohana anataka kuzaliwa, fikiri ya kwamba Mungu alitoa maagizo ya kwamba huyo mtu, huyo mama yake Yohana asinywe kilevi wala divai ya namna yoyote, kwa sababu aliyembeba ni mtakatifu, aliyembeba ni mnadhiri wa Mungu. Na swali la msingi litakuja kwamba kuna uhusiano gani kati ya mtoto aliyebeba tumboni na mama anapokunywa divai au mama anapokunywa kilevi? Kuna uhusiano wa namna gani? Na wale wanasayansi wanajua ya kwamba mtoto akiwa tumboni anasikia, anaweza kuadapti vitu ambavyo mama yake anafanya. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa anamkataza mama yake Samsoni asinywe divai, asinywe kilevi, wala asifanye jambo lolote ambalo ni najisi, kwa sababu kama atafanya mambo hayo atamnajisi mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo manake ni kwamba kuna watu wamenajisiwa kwenye maisha yao tangu walipokuwa tumboni. Kuna watu adui amepata nafasi kwenye maisha yao tangu walipokuwa tumboni. Unahitaji kufahamu, lakini nikakueleza kwa habari ya ile siku ambayo mtoto anazaliwa, nikakueleza ya kwamba siku hiyo mtoto anazaliwa, nani walimzalisha, walisema nini, maneno gani yalitamkwa hiyo siku mtoto wako alipozaliwa, lakini nani walimshika mtoto wako alipozaliwa, hao watu waliomshika ni watu wa namna gani, walisema nini, kitovu cha mtoto wako kiko wapi siku alipozaliwa, au wewe ulipozaliwa kitovu chako kilipelekwa wapi? Yako mafundisho mengi sasa kwa habari ya kitovu na namna ya kushughulika na kitovu chako, lakini kuna nani waliokushika, zawadi gani ambazo ulipewa ile siku ulipozaliwa. Zawadi ambazo umepewa siku ulipozaliwa, watu wanapokuja kukutembelea nyumbani, wanakuja kusalia mtoto wako, zawadi wanazoleta, wanavoleta zile zawadi, kama Yesu Kristo jinsi ambavyo walipeleka tunu manemane na dhahabu na fedha, walipeleka kwa Yesu, wachungaji na wale mamajusi wakaenda. Sio kila zawadi inayoletwa kwa ajili ya mtoto wako ni zawadi ambayo ina neno, ina nia ya kubariki maisha ya mtoto wako. Ziko zawadi zingine zimetamkiwa laana kwa ajili ya mtoto wako. Kwa hiyo unapaswa kujua namna ya ukombozi. Lakini walisema nini? Walitamka nini? Walifanya mambo gani wakati mtoto wako anazaliwa? Mila zipi zilifanyika wakati mtoto alipozaliwa? Wengine mtoto anapozaliwa akienda nyumbani wanachinja kitu fulani, wanafanya kitu fulani. Kama ni wa kiume wanachinja dume, kama ni wa kike wana kitu fulani wanafanya. Kuna mila zipi ambazo zilifanyika kwako mama au zilifanyika kwa mtoto aliyezaliwa? Ni mila zipi zilifanyika? Zile mila zilizofanyika kwa yule mtoto zina uwezekano wa kufunga na kuyashikilia maisha ya mtoto wako. Sasa sikiliza, wewe hutaona madhara kwa mtoto wakati akiwa mdogo, utaona madhara hayo miaka 30 ijayo, miaka 50 ijayo. Wengi wetu wanakuja kuona watoto wanateseka wakati watoto wana miaka 30, wakati watoto wana miaka 20. Anaona mtoto anakataa shule, anaona mtoto hataki kusoma, anaona mtoto anadharau, anaona mtoto ana kiburi, anaona mtoto amsikilize, na anafikiri ya kwamba wakati ule anaona mtoto akiwa na miaka 20 ndiyo siku ambayo adui ameshughulika na maisha ya huyu mtoto. Nataka nikueleze ya kwamba adui alishashughulika nayo maisha ya mtoto pengine ile siku alipozaliwa, pengine tangu alipokuwa tumboni alipanda mbegu ndani ya huyo mtoto, na hiyo mbegu itakuja kuota na utaona madhara yake wakati mtoto ana miaka 20, ana miaka 30, ana miaka 40. Mtoto anafikisha miaka 30 haolewi. Unajiuliza ni nini kimetokea kwa mtoto wangu? Lakini kumbe adui alifuata, alimshikilia siku nyingi sana. Wakati tu alipozaliwa, nyota yake ilikamatwa, kibali chake kilikamatwa, mafanikio yake yalikamatwa, yalishikiliwa tangu ile siku alipozaliwa. Zile zawadi walizoleta, zile fedha walizoleta, kumbe kwenye zile fedha walitamka pale ya kwamba atakuwa maskini. Kwenye zile fedha walitamka ya kwamba huyu hatashika mamilioni ya fedha. Kuna vitu vilitamkwa pale, kuna vitu vilitamkwa, na tutakuja kuangalia huko mbele kwenye mafundisho ya mbele. Lakini leo sasa, leo nataka nikwambie tayari mtoto amezaliwa, na nimekuonyesha jinsi ambavyo tangu siku mtoto anazaliwa adui anaweza kushughulika na maisha yake. Nataka leo nikuonyeshe hatua nyingine muhimu sana mtoto wetu anapozaliwa, ili tuone ya kwamba siku mtoto anapozaliwa nini kinachofuata na namna ambavyo adui anaweza kuyashikilia maisha ya watoto wetu. Hatua nyingine ya tano ambayo adui anaweza kuitumia kuwashikilia watoto wetu ni kwenye jina. Bwana Yesu asifiwe. Jina ambalo unampa mtoto wako. Nataka kuuliza maswali kadhaa. Hilo jina ambalo umemwita mtoto wako limetoka wapi? Umelipata wapi? Nani alikupa hilo jina? Unafahamu ni roho gani iko nyuma ya hilo jina? Nitakuonyesha nguvu ya jina. Watu wengi sana hawajui adui amekuwa akishikilia maisha ya watoto wetu kupitia majina. Watu wengi wamefungwa na laana zinawafuatilia watu wengi sana kwa sababu ya majina. Kuna laana inaweza kumpata mtu kwa sababu ya jina alilopewa. Kuna mlango ambao unaweza ukafunguka kwenye maisha ya mtu wa uharibifu, lakini kwa sababu ya jina ambalo yule mtu alipewa. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya baraka za mtu na jina lake. Kuna uhusiano mkubwa, nitakuonyesha kwenye maandiko, nitakuonyesha uhusiano mkubwa uliopo kati ya baraka za mtu, kati ya kuinuliwa kwa mtu, kati ya kufanikiwa kwa mtu na jina alilo nalo. Upo uhusiano mkubwa. Kuna vitu vikiwepo kwenye jina lako, kubarikiwa ni ndoto. Kuna namna ambavyo kunahitajika deliverance ama ukombozi wa jina la mtu. Na nataka nikuonyeshe mambo machache hapa na nikufungulie kitabu cha Samuel. Nitakuonyesha watu kama watano, nitakuonyesha watu kama saba hivi, watu saba. Mtu wa kwanza anaitwa Nabali, jina la Nabali. Mtu wa kwanza ni Nabali. Nitakuonyesha watu kama saba hivi kwa haraka haraka. Mtu wa kwanza ni Nabali ambaye tunapata kitabu cha Samuel wa kwanza, Samuel wa kwanza sura ya 25 ule mstari wa 3. Samuel wa kwanza sura ya 25 mstari wa 3, Biblia inasema, na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yeye mwanamume alikuwa hana adabu, tena muovu katika matendo yake.
naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Sasa sikiliza, shika hii ya kwamba huyo mwanaume alikuwa hana adabu na alikuwa ni mwovu. Ukisoma mstari wa 25 kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 25, unaona kitu kingine hapa ambacho anazungumza mke wake, anasema nakusihi bwana wangu usimwangalie mtu huyu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao, na upumbavu anao. Jina lake ndilo Nabali na upumbavu anao. Sikiliza, huyu ni Nabal, huyu ni mke wa Nabali. Nabali alikuwa ni mtu mwenye uwezo tu, lakini alikuwa ni mtu anataka kuua kondoo na kuwatoa manyoya kondoo wa Daudi. Sasa Biblia inatangulia kutuambia ya kwamba huyu Nabali alikuwa ni mtu hana adabu, hakuwa na adabu, alikuwa ni mwovu. Lakini kumbe chanzo cha uovu wake, chanzo cha kukosa adabu ni jina lake. Yaani jina lake liko connected na spirit ya kukosa adabu. Jina lake liko connected na roho ya uovu, imeambatana na jina lake. Sasa mke wake mwenyewe anazungumza na Daudi, na anapozungumza na Daudi katika hali ya kumwombea mume wake msamaha, katika hali ya kuokoa mume wake, sikiliza anachomwambia Daudi. Anamwambia hivi, nakusihi bwana wangu usimwangalie mtu huyu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo. Jina lake ndilo Nabali na upumbavu anao. Yani anachofanya hapa ni kumwambia Daudi ya kwamba bwana wangu nakuomba, huyu mtu yuko kama jina lake lilivyo. Huu upumbavu alionao ni kwa sababu ya jina lake. Kwa hiyo usimwangalie yeye, kwa sababu kama jina lake lilivyo ndivyo na yeye alivyo. Jina lake anaitwa Nabali na upumbavu anao. Manake kwenye jina la Nabali kuna ujinga, kwenye jina la Nabali kuna upumbavu, kwenye jina la Nabali kuna upumbavu huko kule. Konde anamwambia bwana, hili jina la huyu mtu limebeba roho ya upumbavu, limebeba roho ya ujinga. Huyo ni mtu anaitwa Nabali. Sasa Nabali anaambiwa ni upumbavu, ana upumbavu. Fikiri, amekuwa mtu mzima, ana uwezo, ana fedha, ana kila kitu, lakini sasa lile jina lake linaruhusu upumbavu, linaruhusu mtu awe mpumbavu, asiheshimike, asikubalike, afanye maamuzi ya kijinga. Kwa hiyo mke wake anasema kama jina lake lilivyo ndivyo na yeye alivyo. Hivyo ulivyo mtu wa Mungu unanisikiliza, ni ndivyo ambavyo na jina lako lipo na jina lako liko hivyo, ndivyo ambavyo upo. Na ndio maana ile siku ya mwisho Biblia inasema tutapewa majina mapya, kwa sababu kuna majina mengine yana laana na mavifungo ambayo hatutaweza kwenda mbinguni nayo. Kwa hiyo inabidi tupewe majina mapya. Kwa hiyo nitaka uone kwamba kuna jina la mtu anaitwa Nabali ambaye walisema ya kwamba maana jina hilo ni upumbavu, na upumbavu huo anao Nabali. Lakini nataka nikuonyeshe mtu mwingine anaitwa Abraham. Ibrahim baba yetu wa imani, jinsi ambavyo mbingu zilishindwa kumbariki Ibrahim kabisa, lakini chanzo cha kushindwa kumbariki Ibrahim ni kwa sababu ya jina alilokuwa nalo Ibrahim. Ilimlazimu Mungu kubadilisha jina la Ibrahim, jina la Abraham, ndipo Mungu ambariki Ibrahim. Nataka uelewe ya kwamba kwenye majina ambayo tunapewa yana uhusiano mkubwa, uko uhusiano mkubwa kati ya baraka za Mungu na majina tulionayo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 90, alikuwa mtu wa miaka 99. Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, wende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Sikiliza, nami nitakuzidisha sana sana. Mstari wa 3, Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Sikiliza, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu, kwamba Ibrahimu atakuwa baba wa mataifa mengi. Mstari wa 5, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, maana nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Maana nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Mimi, sikiliza, Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba nimefanya agano nawe, Agano la kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa mengi, ya kwamba nitakubariki sana. Mstari wa nne, Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba nimefanya agano nawe, agano la kuwa baba wa mataifa mengi. Mstari wa 5, Mungu anamwambia Ibrahimu, kwa hiyo jina lako hautaitwa tena Abraham, jina lako utaitwa Ibrahim. Maana yake ni kwamba hii baraka ya kuwa baba wa mataifa mengi, jina lako halina uwezo wa kubeba hiyo baraka ya kuwa baba wa mataifa mengi. Hakuna huo uwezo. Lakini ni ili uwe baba wa mataifa. Mimi nataka nikubariki wewe kuwa kwa kiwango cha kuwa baba wa mataifa, lakini jina lako la Abraham lina limitation, lina mipaka ya kubeba baraka. Halikuruhusu kuibeba baraka ya kuwa baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo ili uweze kubeba hiyo baraka ya kuwa baba wa mataifa mengi, lazima jina lako libadilishwe. Utaitwa Abraham, Ibrahim. Akamwambia wala jina lako itaitwa Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Sasa baada ya jina lako kuitwa Ibrahim, nitakufanya kuwa na uzao mwingi, nitakufanya kuwa baba wa mataifa na wafalme watatoka kwako. Kwa nini watoke kwako? Kwa sababu hili jina la Ibrahim sasa lina uwezo wa kubeba kiwango cha baraka ambacho ninakupa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni deliverance ya jina. Mungu alikuwa anafanya deliverance ya jina. Wale ambao mnasoma Biblia mnajua ya kwamba baba yake Ibrahimu ambaye ni Tera alikuwa mshirikina, alikuwa mwabudu miungu, alikuwa ni mwabudu miungu. Kwa hiyo ina maana wa majina ya watoto wake lazima yalipita kwenye madhabahu za giza. Kwa hiyo Mungu anaingilia kati kufanya deliverance ya jina la Ibrahimu ili Ibrahimu aweze kubeba baraka ambazo Mungu amezibebesha, amembebesha, ili Mungu amruhusu ya kwamba Ibrahimu aweze kubeba hizo baraka, lazima jina lake libadilishwe. Sasa si tu kwenye jina la Ibrahim, lakini kwenye hii Mwanzo sura ya 17 unaona Mungu akifanya deliverance, ukombozi wa majina ya familia nzima ya Ibrahimu. Kwa sababu alipobadilisha jina la Ibrahimu akaenda kwa Sara. Sara alikuwa haitwi Sara, Sara alikuwa anaitwa Sarai. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari huu wa 15. Mstari wa 15 anasema Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo, hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Narudia tena mstari wa 15 kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake, nami nitambariki yeye, naye atakuwa mama wa mataifa mengi, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Sijui kama utaelewa mtu wa Mungu hapa. Mungu akusaidie kuona hiki ninachokiona hapa. Kwa sababu mstari wa 15 Mungu anamwambia Ibrahimu, huyu mke wako anaitwa Sarai. Sarai. Sasa usimuite Sarai, kuanzia leo ataitwa Sara. Akishaitwa Sara, mstari wa 16 Mungu anasema nami nitambariki. Nitambariki baada ya kubadilisha jina lake. Kwa sababu mstari wa 15 Mungu amebadilisha jina la Sarai kwamba hataitwa Sarai, ataitwa Sara. Mstari wa 16 Mungu anatamka sasa baraka ambazo zitaambatana na hili jina la Sara, na anasema nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Manake hili jina la Sarai lina laana ya utasa. Jina la utasa aliyokuwa nayo Sara ulikuwa umeruhusiwa kuingia kwenye maisha yake kwa sababu ya aina ya jina alilokuwa nalo. Kwa hiyo ndipo tunaposoma tunagundua ya kwamba kumbe hili jina la Sarai lilikuwa lina connection na Sarai kuto kupata mtoto, lilikuwa lina connection na Sara kuto kupata mtoto. Ndio maana Mungu ili awape mtoto ilibidi sasa Mungu awabadilishe majina yao, ambaye Abrahamu hutaitwa Abrahamu, utaitwa Ibrahim, na hapo ndipo nitakupa uzao. Alafu Sarai hutaitwa Sarai, utaitwa Sara, na hapo ndipo nitakupa uzao na mataifa mengi, na uzao wako utakuwa mwingi, na wafalme watatoka kwako. Mtu wa Mungu, sio kama unanielewa. Mungu akaona okay, kwa sababu nataka kumbariki Ibrahim yeye na uzao wake na watoto wake wote, nataka kuwabariki wote. Kitu ambacho nataka kuwabariki hapa, nataka niwabariki hawa wote. Mungu akaona aende moja kwa moja mpaka kwenye mtoto atakayezaliwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 19. Mstari wa 19 Biblia inasema Mungu akasema, sivyo, lakini Sarai mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka.
Nami nitafanya agano langu imara, nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Naomba unisikie, nirudie tena. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili yake. Sikia, baada ya Mungu kumwambia Ibrahimu ya kwamba ninakupa mtoto, hakuacha Ibrahimu ndiyo achague jina la mtoto, kwa sababu Mungu alikuwa anajua hapa, nikimruhusu Ibrahimu ya kwamba nitakupa mtoto wa kiume, utamwita utakavyomwita, atamwita jina la babu ambaye babu alikuwa ni mshirikina, babu alikuwa ni mchawi, babu alikuwa ni mganga wa kienyeji. Kwa akasema nikimwacha Ibrahimu atamkatia jina la mjomba wake ama jina la shangazi. Kwa hiyo ndio Mungu akaamua kuja straight na majibu na ya uhakika. Akamwambia, sikiliza Ibrahimu, wewe nitakupa mtoto, lakini huyo mtoto mwanamume atakazaliwa na mke wako utamwita Isaka. Usije ukamwita jina la baba, usije ukamwita Tera, ukamwita sijui jina la kwenye TV, ukamwita jina la mtu uliyemuona kwenye Sidingo, ukamwita jina la mtu uliyemuona kwenye filamu ya La Mujer de Mi Vida. Huyu mtoto wako utakayemzaa utamuita Isaka. Ukimuita Isaka, nitafanya agano pamoja na yeye. Mungu akusaidie kuelewa. Kuna uhusiano mkubwa kati ya baraka za mtu na jina lake. Kama kusingekuwa na uhusiano huo, Mungu asingehangaika abadilishe jina la Ibrahim, abadilishe jina la Sara, atoe jina la Isaka. Mungu asingekuwa na hiyo biashara. Mungu asingefanya hiyo biashara. Mungu asingefanya hiyo biashara kabisa. Lakini Mungu alikuwa anataka jina la mtu, jina la mtu liwe lina connection. Mungu alikuwa anataka majina yao yawe na uhusiano na zile baraka ambazo Mungu alikuwa. Nimekuonyesha watu watatu, watu wanne mpaka sasa. Mtu wa kwanza nimekuonyesha Nabal, mtu wa pili nimekuonyesha Ibrahim, mtu wa tatu nimekuonyesha Sara, mtu wa nne nimekuonyesha Isaka, mtu wa tano ni Yakobo. Nataka twende kwa Yakobo haraka, Mwanzo sura ya 32, Mwanzo sura ya 32, Mwanzo 32, nikuonyeshe kitu hapa ambacho kinatokea hapa kwa Yakobo. Mwanzo 32 ule mstari wa 24, kwanza ule mstari wa 24. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja lake. Yakobo alipokuwa akishindana naye akasema, niache niende, maana kumepambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Sikiliza, sikuachi usiponibariki. Kwa hiyo kinachotafutwa hapa ni baraka. Mstari wa 27 Biblia inasema akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Naomba turudie mstari wa 26. Akasema, niache niende, maana kumepambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Yaani Yakobo anakataa, anasema sikuachi usiponibariki. Mstari wa 27 akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko, akambariki huko, akambariki huko. Sikia, hii ni ile story ya Yakobo akiwa ametoka kwa Laban, anakwenda sasa, anarudi kwa ndugu yake Esau. Na akiwa njiani tunajua akakutana na malaika. Hata kuna wale waimbaji wanaimba sijui Yakobo kashindana na malaika, akasema sikuachi we usiponibariki, sikuachi we usiponibariki. Walitoa hiyo story hapa. Yakobo amekutana na malaika usiku, malaika anapambana naye. Yakobo akashindana na malaika usiku kucha, akaambia, bana sikiliza, mimi sikuachi mpaka unibariki. Pamekuwa alfajiri. Alafu Yakobo anaendelea kupambana mpaka malaika anamuomba Yakobo, anamwambia sikiliza Yakobo, unajua sasa kumepambazuka, naomba uniruhusu ili mimi niondoke. Yakobo akamwambia hivi, sikuachi mpaka unibariki. Malaika anapotaka kuachilia baraka, anaona jina linazuia baraka hizo. Sasa malaika ndio akamuuliza, kwani we jina lako ni nani? Akamwambia Yakobo. Akamwambia okay, sasa nimeshagundua shida iko kwenye jina. Hutaitwa Yakobo kuanzia leo, utaitwa Israeli. Alipomwambia tu utaitwa Israeli, ndio Biblia inasema akambariki huko. Kwa hiyo kilichozuia usiku kucha Yakobo asibarikiwe ni jina, lile jina alilokuwa amepewa. Fikiri, ngoja nikusaidie. Yakobo ni mtoto wa Isaka.
Lakini Isaka ambacho hakuelewa kwamba jina lake ambalo alipewa sio baba yake alichagua hilo jina. Hakuelewa kwamba ni Mungu mwenyewe aliingilia kati. Yakobo anajua tu kuna babu yangu alikuwa anaitwa Ibrahim, lakini hajui ya kwamba lile jina la Ibrahim halikuwa la kwake. Lile jina ni jina ambalo Mungu alileta. Jina la mama Sara ni jina ambalo Mungu alileta. Sasa Mungu alibadilisha jina la Ibrahim, akabadilisha jina la Yakobo, la Isaka, akabadilisha jina, akampa Sara jina. Akajua tayari Ibrahim atafundisha watoto wake ya kwamba jamani, watoto wenu mtakaozaa majina mumuulize Mungu. Mungu ana majina, msije mkawapa majina mengine mengine, kwa sababu Mungu anataka majina ambayo yatakuwa connected na madhabahu, yatakuwa na uhusiano na madhabahu ya Mungu. Isaka yeye alipozaa mtoto akaita Yakobo, akaita Esau, akamaliza safari. Sasa kilichotokea ni kwamba lazima kulikuwa na mtoto ambaye anatakiwa baraka za Ibrahim, za Isaka ziwe connected na yeye, kwa sababu Mungu alimwambia Isaka ya kwamba nitakubariki wewe na uzao wako pia. Lakini sasa hakumweleza Isaka ya kwamba ili wale watoto wako niweze kuwabariki lazima majina yao yawe connected na madhabahu. Matokeo yake ni kwamba akaita watoto majina aliyowaita. Mwisho wa siku baraka zikagoma. Malaika anapambana, ndio malaika anamwambia sasa, sikiliza, wewe niambie tu jina lako. Akamtajia jina, akamwambia sasa, kuanzia leo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Utaitwa Israeli. Alipomaliza hapo akamwambia akambariki huko. Yakobo akajua ni habari ya kubadilishana majina pale na malaika wafahamu majina, akamuuliza ehe, na wewe unaitwa nani? Akamwambia unaniuliza jina langu kwa nini? Mimi nimekuuliza jina lako unaitwa nani kwa sababu nina sababu. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, jina lako unaitwa nani? Bwana asifiwe. Okay, jina la mtoto wako anaitwa nani? Watoto wako majina yao yametoka wapi? Hayo majina uliyatoa wapi? Ama uliangalia filamu ya Isidingo alafu ukaona mtu kule anaitwa fulani ukaamua kuita mtoto wako. Uliangalia filamu ya La Mujer de Mi Vida ukaona okay, kuna mtu anaitwa fulani ukamuita mtoto wako. Uliangalia filamu ipi? Uliangalia filamu za Kitanzania ukaona kuna mwigizaji anaitwa fulani na wewe ukaenda ukaita mtoto wako fulani. Kwa sababu unapenda wanasiasa, basi unaita mtoto wako jina la mwanasiasa unayempenda. Kwa sababu unapenda mabilionea, unaita mtoto wako jina la bilionea fulani unampenda. Unamuita Bill, unamuita sijui nani, unamuita Mengi, unamuita majina ya mabilionea. Unafahamu ubilionea wao ulikuwa connected na madhabahu ipi au uko connected na madhabahu gani? Si vibaya, sio vibaya kuwaita watoto majina watu wengine, lakini nataka uelewe hii ni muhimu sana, ya kwamba jina unaloita mtoto wako lina uhusiano mkubwa na baraka za Mungu kwenye maisha yake. Nataka nimalize na mtu mwingine wa sita, kwa sababu nimekueleza watu kadhaa hapa. Jina la kwanza nimekueleza la mtu anaitwa Nabali kwenye Samuel, lakini jina la pili nimekueleza kwa habari ya Ibrahim, jina la tatu ni Sarai, jina la nne ni Isaka, jina la tano ni Yakobo, jina la sita ni mtu anaitwa Yohana. Wasomaji wa Biblia mnajua Yohana. Kusoma kitabu cha Luka sura ya kwanza, soma ile habari yote, utakutana na jina la Yohana pale, kwamba Yohana, hili jina la Yohana Mbatizaji si jina ambalo baba yake Zekaria alitaka. Biblia ina tena walitaka kumuita jina la babu, walitaka kumuita majina ya kwenye familia, lakini Zekaria akasema hapana, Mungu hataki. Mungu alisema huyu mtoto tumuite Yohana. Bwana asifiwe. Kwamba huyu anaitwa nani? Yohana. Ni Mungu alisema. Sasa kitabu cha Mwanzo, twende habari kwenye namba 7 sasa, ambayo nataka nikueleze kwa habari ya Yesu Kristo. Habari ya Yesu Kristo, Luka sura ya kwanza mstari wa 30. Pengine nikuonyeshe juu habari ya jina la Yesu Kristo, ya kwamba hata jina la Yesu sio Yusufu alitamka, wala jina la Yesu sio Mariamu alitamka. Wao walizaa, lakini jina hawakuhusika kutaja, hawakuhusika kutamka ya kwamba hilo jina linatoka wapi. Kitabu cha Luka sura ya kwanza ule mstari wa 30, mstari ule wa 30 hadi wa 31, Biblia inasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu. Umeelewa? Yaani jina linatajwa alafu mbele kinatamkwa cheo. Kwani kwa sababu jina lina uhusiano na cheo.
Anasema na jina lake utamuita Yesu, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Huyo jina lake utamuita Yesu. Unajua malaika walikuwa wana uwezo wa kuja kusema utazaa mtoto, wakaondoka wakarudi mbinguni. Walikuwa na uwezo wa kuja kusema utazaa mtoto wa kiume, wakaishia hapo. Lakini sikiliza, walikuja wakasema utazaa mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yesu. Jina lake utamuita Yesu. Fikiri Mungu kama jina lingekuwa kitu cha mzaha, kitu cha kuchukulia mzaha. Hivi tuulizane hapa, Mungu angetuma malaika atoke mbinguni kulivyo mbali namna hiyo, malaika atoke mbinguni, gharama zote za kutoka mbinguni waje mpaka hapa duniani kwa lengo la kuja kusema huyo mtoto aitwe fulani. Yani kingekuwa ni kitu cha ajabu ajabu ambacho hakina mbele wala nyuma, hakina maana yote. Mungu angelipa gharama ya kumtoa malaika wake mbinguni, malaika ashuke, Gabrieli ashuke hapa, eti amekuja kwa Yesu, kwa Mariamu. Kitu cha msingi anachomweleza ni kwamba bana, huyo mtoto utakayemzaa, Mungu ametuambia huyo mtoto jina lake ni Yesu. Usije ukamuita jina la babu wala la mjomba wala la shangazi wala la binamu wala la kwenye filamu wala jina la nani, huyo ataitwa Yesu. Fikiri Mungu asingetoa jina, leo hii tungesikia Yesu anaitwa jina lingine la babu yake, au jina lingine la mjomba wake, au jina lingine la rafiki yake ambaye alimpenda, au jina lingine la mtu mwingine yeyote. Nini nachotaka kusema? Nataka kusema hivi ya kwamba hilo jina unalowapa watoto wako, adui ana uwezo wa kupenetrate, ana uwezo wa kupita kupitia hilo jina. Umelitoa wapi? Hapa kuna majina mengi ya urithi. Majina mengi ya urithi. Mtu anaitwa jina. Hata mimi nilikuwa na jina la babu yangu. Jina la babu yangu. Huyo babu yangu alikuwa mshirikina, alikuwa mchawi, alikuwa mganga wa kienyeji. Sasa mimi nikapewa lile jina na ndio alikuwa ananipenda kuliko wajukuu zake wote. Sasa mimi nilipookoka, nilipomjua Yesu, watu walikuwa wakiniombea, wanaona kuna kibabu kinawatokea. Kile kibabu kinawaambia mnampeleka wapi fulani. Wanataja lile jina la babu ambalo nilikuwa nimepewa zamani. Hawajui jina lingine. Kile kibabu kikija, mimi naitwa Jackson, lakini kikija akiulizii Jackson, kinaulizia lile jina lingine kwamba mnampeleka wapi fulani wetu. Wanaambia huyu haitwi fulani, huyu anaitwa Jackson. Hawataki kusikia jina la Jackson kwa sababu jina ambalo nimepewa na lililoko connected na ile miungu yao ni jina lile lingine. Sasa fikiria, kuna watu ambao, fikiri unampa mtoto jina la babu, jina la mjomba. Yule babu, manake ni kwamba maroho yaliyokuwa kwa babu yatakuwa kwa mtoto wako. Yaani unapomwita mtu jina ni spirit. Unajua ndio maana Biblia inasema jina la Yesu lina nguvu. Jina lina nguvu, jina linabeba spirit. Nje ya jina, nyuma ya jina la mtu kuna nguvu, kuna roho, kuna kitu fulani kiko ndani ya lile jina. Ndio maana ni tofauti kabisa tunapotaja jina la mheshimiwa hapa, mheshimiwa fulani ni tofauti. Naweza nikataja majina ya watu wengine hapa redioni na wala mtu yote asisikie chochote, lakini kuna majina ya watu waheshimiwa fulani nikiyatamka hapa hatutakuwa na amani hapa. Asubuhi nitashuka hapa, itakuwa ni vurugu. Kwani kwa sababu jina linaambatana na roho ya mtu, lina nguvu. Biblia inasema hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Majina yana uwezo, majina yana nguvu, jina linabeba roho fulani. Sasa unamuita mtoto wako jina, hilo jina lina spiriti, lina roho fulani. Kuna majina yamebeba roho ya umalaya, kuna majina yamebeba roho ya ukahaba. Kuna fikiri unamuita mtoto jina la babu, babu alikuwa na wanawake watano, umemuita mtoto wako jina lako, tegemea kwamba ile roho ya kuwa na wanawake wengi itakuwa juu ya mtoto wako. Babu alikuwa masikini, ile roho ya masikini itakuwa kwa mtoto wako. Babu alikuwa nani, ile roho, bibi alikuwa, ile spirit itakuwa juu yake. Lile jina unalomwita mtoto wako, ile spirit iliyokuwa juu ya yule mtu itakuwa juu yako. Nini cha kufanya? Namba moja, hatubadilishi majina. Wewe ambao unanisikiliza hapa, sizungumzi haya ili ubadilishe jina lako. Kama unaitwa Jackson utoke kwenye Jackson uitwe jina lingine. Hapana. Nazungumza kubadilisha jina lako kwenye ulimwengu wa roho. Nazungumzia kulitakasa jina lako kwa damu ya Yesu. Kwamba Mungu, ninatakasa jina langu la Jackson kwa damu ya Yesu. Kama kuna roho yoyote inayonifuatilia kupitia jina langu, roho yoyote ilikuwa juu ya mtu aliyekuwa anaitwa fulani, ambaye juu roho yote inanifuatilia, babu yangu alikuwa anaitwa fulani na mimi naitwa fulani, ile roho Na laana zilizokuwa juu ya babu yangu ninajitenga nazo kwa damu ya Yesu. Ninajitenga. Tenganisha kila roho inayofuatilia watoto wako kupitia hayo majina. Unasema nimemzaa baba, sasa namzaa mama, sasa namzaa mjomba, sasa namzaa shangazi, sasa namzaa. Yale maroho ya mashangazi yatakuwa juu ya mtoto wako, yale maroho ya umbea yatakuwa juu ya watoto wako. Takasa jina la mtoto wako, takasa majina ya watoto wako, takasa jina la mume wako, takasa jina lako, litakase kwa damu ya Yesu, kwamba ninaliunganisha jina langu na madhabahu ya Mungu. Hili jina langu liwe na uwezo wa kuzibeba zile baraka ambazo Mungu amekusudia kunipa. Ndio maana unapoenda kanisani, unajua kuna majina mawili, watu wengi wana majina mawili. Yaani unakuta mtu ana jina la kanisani, ana jina la nyumbani. Lile jina la kanisani, ukienda kubatizwa, wanasema jina lako unaitwa nani? Umewahi kujiuliza kwa nini mtu asibatizwe bila jina? Kwa nini mtoto yote akizaliwa anapelekwa kubatizwa? Kwa wale ambao mnasali kwenye makanisa haya ambao tunasali sisi, watoto wakibatizwa jina, unaulizwa jina, jina lako nani? Alafu ndipo mchungaji au padri anasema fulani, ninakubatiza. Sasa manake ni kwamba kile kitendo cha kubatiza yule mtoto ni kitendo cha kuliconnect jina la mtoto na madhabahu ya Mungu, ili lile jina lake liwe connected. Na siku ya mwisho Biblia inasema tutatambulika kwa majina. Biblia inasema hakikisha jina lako limeandikwa. Kuna uhusiano kati ya jina na mbingu, jina na baraka, jina lako na madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo kuna majina mengine unapokuwa nayo, unapoita watoto wako majina hayo, unaachilia laana, unaachilia vifungo. Kwa kuna watu wengi ambao maisha yao yameshikiliwa kwa sababu ya majina yao, maisha ya watoto wao yameshikiliwa kwa sababu ya majina yao. Fikiri jina lako limetajwa kwenye miungu, limetajwa kwenye mizimu. Saa ingine sio jina lako, saa ingine ni jina la biashara. Ziko biashara zingine hazifanikiwi kwa sababu ya majina ya hizo biashara. Sasa wakati mwingine Mungu anapokusemesha, anaweza akakusemesha kubadilisha aina ya jina la biashara. Hiyo saluni yako umeita jina gani? Hiyo saluni, hiyo biashara, hilo duka unaliita jina gani? Kuna aina ya majina ambayo yanabeba spirit fulani, unashindwa kufanikiwa kwa sababu ya majina ambayo umeita. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Naona muda wetu umekimbia na kwenda kwenye ratiba ya maombi sasa. Nataka niingie kwenye maombi sasa, kuomba kwa ajili ya maombi na mahitaji yenu ambayo ninaona mmeandika hapa. Tuna dakika chache za maombi. Tafadhali, kama unaumwa shika pale unapoumwa, una uvimbe shika pale kwenye uvimbe, chochote ambacho unapita kwenye vita, kwenye changamoto yote, weka mkono pale, weka mkono kichwani pako kama unaumwa kila mahali, na nguvu ya Mungu inakwenda kupita kukuhudumia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Twende mbele za Mungu sasa, mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu zikishuka, endelea, endelea, usijizuie, ruhusu nguvu ya Mungu ikuhudumie, ruhusu nguvu ya Mungu inakuhudumia. Maana sasa ninapozungumza tayari ninaona nguvu za Mungu juu yako, naona nguvu za Mungu kwa wagonjwa, naona nguvu za Mungu kwa wajawazito, ninaona nguvu za Mungu zinakwenda kuwahudumia watu wa Mungu, naona nguvu ya Mungu inakwenda kulibadilisha jina lako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza na mamlaka, Mungu anayestahili kuabudiwa, kuinuliwa, kuheshimiwa, Mungu anayestahili kutukuzwa, Mungu ambaye umetupa neema na rehema ya kujifunza ufunuo huu wa ajabu. Baba, nalibariki jina lako ambalo hakuna jina jingine tuliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Ijulikane ya kwamba Bwana, jina lako Yesu Kristo ndilo jina lenye nguvu kuliko majina mengine yote. Ijulikane leo ya kwamba e Bwana, jina lako lina uwezo wa kuponya wagonjwa ambao wanatusikiliza. Ijulikane ya kwamba jina lako lina uwezo wa kuvunja kila kiambaza, kila ukuta ambao adui ameweka kwenye maisha yetu. Ijulikane ya kwamba e Bwana, jina lako lina nguvu na mamlaka. Na mimi ninaomba toba Bwana kwa ajili yangu, kwa ajili ya wasikilizaji ambao wanatusikiliza sasa, maana kila mmoja ambaye anatusikiliza Bwana ana haja ya moyo wake, ana mahitaji mbalimbali, ana changamoto mbalimbali, ana vita mbalimbali. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatusikiliza e Bwana. Ninaomba toba Mfalme kwa ajili ya wale ambao ni wagonjwa wanaotusikiliza popote walipo Jehova, ninaomba toba na rehema kwa wagonjwa walioko hospitalini, kwa walioko majumbani. Ninaomba toba na rehema kwa wagonjwa e Bwana walioko majumbani e Bwana, wengine wako hospitalini, wengine wako ICU. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha Bwana. Ninairuhusu damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani itakase watoto wako. Ninatubu e Bwana kwa kila mlango ambao tuliufungua adui akapata uhalali. Pengine tumefungua milango kwa sababu ya majina Ambayo tumepewa, pengine kuna majina ya kurithi, pengine kuna majina ambayo yako connected na madhabahu za kuzimu, yako connected na madhabahu za giza. Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninatangaza baraka, ninatangaza kufunguliwa kwa ajili ya wagonjwa ambao Bwana wanatusikiliza. Wengine wana matatizo, e Bwana, kwenye pingili za mgongo, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili yao wenye vita ya pingili za mgongo, kwa damu ya Yesu Kristo ingilia kati, e Bwana, ingilia kati Jehova. Wengine wanasema wameenda hospitali mbalimbali, wengine wameenda mpaka nchi za nje kutafuta matibabu, lakini hawajapona. Ingilia kati, mfalme amani, ninaamuru uponyaji. Pokea neema, ewe mama, ewe baba mwenye tatizo la pingili za mgongo, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Hizo pingili zikae sawa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru kwenye hizo pingili, pokea kuwekwa huru kwenye ufahamu wako. Baba, ninaomba kwa habari ya wajawazito, ninaomba Bwana Yesu kwa habari ya watu ambao wana presha, wana TB, wana kisukari, katika jina la Yesu. Kuna anayesema Bwana, mwili unakosa nguvu kwa sababu ya presha, anashindwa kupumua, katika jina la Yesu ninaamuru hiyo presha iwe nomo sahi. Pokea uponyaji wewe unayesumbuliwa na presha, pokea kufunguliwa. Wewe mwenye kisukari, na amuru hicho kisukari kikawe nomo sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hutakufa bali utaishi, maana Biblia inasema hakuna lisilowezekana kwa Bwana, hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminiye. Sawa sawa na imani yako, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Baba, asante kwa neema, asante kwa kibali. Ninaomba kwa wanaosumbuliwa na miguu ambao hawawezi kutembea, wana matatizo ya magoti, wana matatizo ya miguu, ninauliza neema yako Bwana, nauliza kibali chako kwa wanaosumbuliwa na miguu katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye miguu yao, ninaachilia damu ya Yesu kwa wanaosumbuliwa na matumbo, wanaosumbuliwa na vifua, ninaachilia damu ya Yesu kwenye vifua vyao, wanaoshindwa kupumua, wanaoshindwa kuhema, ninaachilia damu ya Yesu kwenye mapafu yako. Wewe mwenye athma, naachilia damu ya Yesu kwenye mapafu yako. Wewe unayeshindwa kupumua mpaka umewekewa mashine, naachilia damu ya Yesu kwenye mapafu yako, kwenye koo lako, kwenye pua zako, kwenye mfumo mzima wa upumuaji wa mwili wako. Pokea uzima, pokea kupumua sawasawa, pokea kupumua bila mashine kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ya Mungu ingilie kati sasa, naachilia damu ya Yesu kwenye kichwa chako. Wewe umeona maumivu ya kichwa ambayo hayaishi, kwa damu ya Yesu pokea, pokea, pokea neema ya uponyaji kwenye kichwa chako. Ninalaani maumivu hayo, ninalaani hayo mateso ya kichwa chako ya kuachilia kuanzia sasa katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Hiyo roho ya mauti inayokufuatilia ninaiamuru ikuachilie, naamuru ikuachilie kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaachilia damu yako ya thamani kwenye macho, huyu anayesumbuliwa na macho, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji wa macho yako, pokea uponyaji kwenye koo lako, pokea uponyaji kwenye mikono yako, pokea uponyaji kila kiungo chako ambacho kina matatizo, pokea uponyaji. Wewe mwenye shida ya figo, pokea uponyaji, pokea figo mpya, pokea mapafu mapya katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia damu ya msalaba, damu ya msalaba. Wewe una viungo vipya Bwana Yesu, una viungo vipya, hakuna lisilowezekana kwako. Bwana Yesu, ninaachilia neema ya kufunguliwa kwa watoto wako sahi wanaotusikiliza. Wengine wana shida ya figo, wengine ni mapafu. Baba, kwa damu ya Yesu. Wengine wana shida ya moyo, ninaachilia moyo, ninaachilia damu ya Yesu kwenye huo moyo, kwenye huo moyo, kwenye huo moyo, uwe sawa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Baba Mungu uliye hai, Mungu mwenye miujiza, wewe unayetenda miujiza, unayetenda mambo makuu, unayetenda mambo ya ajabu, achilia mambo ya ajabu, achilia ishara na miujiza, maana umesema tukuite nawe utatuitika na utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Baba, ninakuomba, maana umbali hauwezi kuzuia miujiza yako. Ninaachilia miujiza, miujiza ya kufunguliwa, watoto wako wafunguliwe, waliolala vitandani, ambao wana miaka na mamiezi hawawezi kunyanyuka, hawawezi kutembea. Saa hii Bwana, ninaamuru na kutangaza wasimame na kutembea, wasimame na kutembea, wasimame na kutembea, wasimame na kutembea kwa damu ya Yesu. Wasioweza kuongea wakaongee sasa kwa damu ya msalaba.
Baba, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu achilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia kibali, ninaachilia neema kwa wagonjwa mahututi walioko ICU, wasioweza kuongea, wasioweza kuona, wasioweza kutembea. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia neema ya Kristo ya kuwafungua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe usiyeweza kutembea ukatembee sasa, wewe usiyeweza kuona ukaone sasa, usiyeweza kusikia pokea kusikia. Wewe mwenye uvimbe, huo uvimbe uyeyuke, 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 huo uvimbe uyeyuke kwa damu ya msalaba. Kwa damu ya msalaba ninayeyusha huo uvimbe unaodhani ni kansa, kila aina ya kansa, kila aina ya dalili ya kansa ninaiyeyusha kwenye mwili wako, kwenye maziwa, kwenye tumbo, kwenye shingo, kwenye koo, kila aina ya kansa. Hakuna kansa yoyote itakayosimama mbele yako katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Wewe uliambiwa una kansa, pokea kufunguliwa. Ninakausha hiyo kansa, nakausha hiyo kansa, nakausha hiyo kansa kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa kuwa kuna lisilowezekana kwa Mungu aliye hai, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, hakuna lisilowezekana kwake. Pokea uponyaji sasa. Wewe unayenisikiliza, uliambiwa una tatizo la kansa, pokea kufunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwenye tatizo la ukimwi, wewe ambaye una tatizo, una changamoto kwenye ngozi yako, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru. Ugonjwa wowote kwa majina yake ninaulaani na kuamuru ukuachilie sasa kwa damu ya msalaba. Baba, asante kwa neema ya uponyaji, asante kwa miujiza, asante kwa kufunguliwa kwa watoto wako sahihi. Baba, ninaomba kwa ajili ya wajawazito ambao wanatusikiliza, wengine wana changamoto mbalimbali, wengine wanajifungua Bwana kwa operation, wengine hawaoni uchungu, wengine siku zimepitiliza. Ninaomba neema yako sasa na jicho lako litazame wajawazito. Wewe ambaye ni mjamzito, ninaamuru kufunguliwa katika jina la Yesu. Kifungo chochote ambacho kimekufunga ili usijifungue kwa wakati, ambacho kimekufunga ili uteseke, uchungu uonekane, kwa damu ya msalaba pokea kufunguliwa kuanzia kwenye utosi wako mpaka kwenye unyayo. Ninaamuru jifungue salama. Nakataa operation za kipepo, nakataa kuzaa watoto ambao ni watoto premature, ninakataa kuzaa watoto ambao wana upungufu wa kinga, nakataa kuzaa watoto ambao wana matatizo ya ubongo, nakataa kuzaa kila aina ya mtoto ambaye Bwana ana mapoza katika jina la Yesu. Pokea mama unayenisikiliza, binti unayenisikiliza, pokea kujifungua watoto wako salama katika jina la Yesu. Ninafunika watoto wote ambao wamezaliwa, ninawafunika kwa moto, ninawafunika kwa moto, moto wa damu ya Yesu Kristo. Ninawafunika Bwana, ninaamuru ukombozi kwa ajili ya watoto wetu kabla ya kuwepo matumboni kwa mama zao. Ninatangaza ukombozi ikiwa kuna pando adui amepanda kwa watoto wetu kabla Bwana mimba zao hazijatungwa, ikiwa kuna pando ambalo adui amepanda kabla ya Bwana na siku mimba zikitungwa za watoto wetu, Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema na tunang'oa kila pando la adui alilopanda kwa watoto wetu. Ikiwa kuna pando adui amelipanda kwa watoto wetu walipokuwa mashule, walipokuwa matumboni kwa wazazi wao, ikiwa kuna pando ambalo adui amelipanda wakati Bwana sisi wazazi tukiwa kwenye matumbo ya wazazi wetu, tunaomba toba na rehema na tunang'oa kila pando adui alilopanda kwenye maisha yetu na maisha ya watoto wetu wakati wakiwa kwenye matumbo ya wazazi wao. Tunang'oa kila pando adui alilopanda siku tuliozaliwa kwa damu ya Yesu. Ikiwa kuna mapando adui alipanda, watu waliotushika, zawadi tulizopewa, zawadi ambazo tulizipokea, ikiwa kuna mila ambazo zilifanyika wakati unazaliwa, wakati watoto wako wanazaliwa, hizo mila zikatumika kama mlango wa adui kukufunga, ninaamuru kufunguliwa kwako, naamuru kuwekwa huru kwako, naamuru kutakaswa kwako, naamuru kufunguliwa kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaibariki siku ambayo mimba yako ilitungwa, ninabariki siku ambazo ulikaa tumboni kwa mama yako, ninakutakasa, ninatakasa siku ambayo ulizaliwa, ulikuwepo duniani. Natakasa mikono ya watu ambao walikushika, natakasa zawadi ambazo ulipewa, natakasa nyimbo zilizoimbwa, ninatakasa kila mila iliyofanyika.
Kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili yetu pia. Ninatakasa, ninatakasa kwa moto, ninatakasa kwa moto, ninang'oa kila pando, kila pando adui alilopanda wakati tukiwa wadogo, wakati tukiwa watoto. Ninang'oa kila pando adui alilopanda wakati watoto wetu walipokuwa wajitambue. Chochote adui alichopanda, chochote adui alichopanda kwa njia ya zawadi, kwa njia ya maneno, kwa njia ya wakunga, chochote kilichopandwa kwa watoto wako ninaking'oa saa hii kwa damu ya Yesu. Ninang'oa kila pando la doe kwa watoto wako, kwa watoto wako, pando la ukahaba, pando la ulevi ninaling'oa kwa watoto wako, pando la kiburi, pando la dharau ninaling'oa kwa watoto wako, pando la magonjwa lililopandwa kwa watoto wako ninaling'oa, pando la kukosa kazi, pando la kutokuolewa, pando la kutokuoa lililopandwa kwa watoto wako kwenye familia yako, ninang'oa hilo pando, ninang'oa hilo pando, ninang'oa hilo pando, ninang'oa hilo pando, ninang'oa hilo pando kwa damu ya Yesu. Wako watoto wengine ambao adui amepanda kukataa shule, amepanda kuto kusoma, amepanda kuto kufanikiwa kwenye elimu. Ninafungua ufahamu wa watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Waliokataa shule ninaamuru warudi shuleni kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, ninatangaza, ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwa damu ya Yesu, ufahamu wa watoto wako urejeshwe kuanzia sasa, urejeshwe kuanzia sasa. Haijalishi uliibiwa lini, haijalishi adui aliiba lini, ninaamuru kwa damu ya Yesu ya kwamba akili za watoto wako zirejeshwe sasa, zirejeshwe sasa. Akili za masomo, akili za darasani, akili za maisha zikarejeshwe kwa damu ya Yesu. Kibali cha watoto wako ambacho adui amekiiba, ninaamuru kirejeshwe, ninaamuru kirejeshwe, ninaamuru kirejeshwe, ninaamuru kirejeshwe. Baba, ninaomba sasa amani yako e Bwana, ninaomba sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, baraka zako juu ya kila mmoja ambaye ananisikiliza saa hii. Wako wafanya biashara ambao wanatusikiliza, kuna vita kwenye biashara zao, wengine wana madeni, ninaomba neema yako iwe juu yao. Wenye madeni, wenye madeni, wengine wamekopeshwa lakini hawalipwi, wengine wamekopa hawana uwezo wa kulipa, wanachanganyikiwa na madeni. Ingilia kati Bwana Mungu usiyeshindwa, ingilia kati sasa, uwasaidie watoto wako, wapiganie watoto wako. Ingilia kati, neema yako iwe juu yao, ukawapiganie sasa katika jina la Yesu. Wewe ambaye una vita ya madeni, pokea kuvuka, pokea kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka baraka za Bwana kwenye biashara yako, pokea sasa. Wewe ambaye unauza nyumba haupati wateja, pokea wateja. Unayeuza magari ambaye hupati wateja, pokea wateja, pokea wateja, pokea simu za wateja kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kiwanja chako, pokea wateja kwa ajili ya gari lako, pokea wateja kwa ajili ya ofisi yako, pokea tenda mbalimbali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba. Ninafungua milango ya wateja kwa ajili yako sasa. Nafungua milango ya baraka katika jina la Yesu. Wiki iwe ni wiki ya kubarikiwa kwako, iwe wiki ya kuinuliwa. Mwezi huu wa sita ninatabiri ya kwamba uwe ni mwezi wa baraka, mwezi wa neema. Yaliyoshindikana miezi mingine yote yakawezekane kwenye mwezi huu katika jina la Yesu. Pokea baraka na neema kwenye ndoa yako. Vita na mafarakano na magomvi viwe mbali na ndoa yako. Pokea neema kwenye uchumba na mahusiano yako katika jina la Yesu Kristo. Natabiri baraka na neema. Mwezi wa sita uwe ni mwezi wa ushindi, uwe ni mwezi wa baraka, uwe ni mwezi wa neema, uwe ni mwezi wa habari njema. Ukapokea habari njema, pokea kuinuliwa na kufanikiwa, milango ikafunguke, milango ya baraka na neema ikawe wazi mbele yako, ukafanikiwe na kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba, kwa damu yako ninaomba kwa habari ya wote ambao wanatoa sadaka zao kwa ajili ya kuwezesha huduma, kuwezesha huduma kwenda mbele. Baba, ninaomba ukabariki kila mmoja. E Bwana, wanafamilia wa Gospel Teaching Ministry, wanafamilia wa ukombozi wa familia, Baba ninawafunika watumishi wako wote, wote ambao Bwana wanatoa sadaka zao kuwezesha kipindi hiki, wanapotusikia wanaachilia sadaka zao, onekana kwenye uchumi wao, onekana kwa watoto wao, onekana kwenye familia zao, ukapokea na kuzitakabali sadaka za watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa neema, kwa kibali na uaminifu wako katika jina la Yesu, amen. Mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, tafadhali nikuombe sasa. Ninataja namba ya simu hii. Namba ya simu ni 0752 96 63 89, 0752 96 63 89 na 0718 51 14 0718511417, 0718511417. Na watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa habari ya huduma yetu ile ya kutoa sadaka kwa ajili ya yatima na wagonjwa na watu wenye mahitaji mbalimbali. Ni mwezi huu wa sita mwishoni, mwezi huu wa sita mwishoni. Kwa hiyo wewe ambaye unajiandaa, jiandae tu. Mwezi wa sita mwishoni ndio mwezi ambao tutatoa sadaka yetu ile ambayo tunatoa kila baada ya miezi mitatu. Tunakuwa na sadaka ya kuwaona wahitaji, watu wenye mahitaji mbalimbali, yatima, wajane, wagonjwa na wafungwa na watu wenye matatizo mbalimbali. Andaa sadaka yako mwezi wa sita mwishoni, tutatoa sadaka hii. Mungu akubariki na kutakia neema na kutakia kibali na baraka za Mungu juu yako. Tukutane wiki ijayo. Amen.